Wazee walioondolewa kwenye mpango wa kusaidia kaya masikini TASAF halmashauri ya Itigi mkoani Singida wamerejeshwa baada ya kubainika dosari za kuondolewa kwao. Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Dendego akiwa katika ziara ya kukagua miradi halmashauri ya Itigi anakutana na changamoto hiyo inayowakabili wazee hao. Mbele ya mkuu wa mkoa, wazee hao wanaeleza adha wanaoipata baada ya kuondolewa kwenye mpango huo.
Mimi nimeondolewa katika hicho kiwango cha kupata TASAF. Hebu niangalieni tu hali yangu jinsi nilivyo.
Mimi sina kazi yoyote ya kufanya na hapa na nina matatizo. Matatizo yangu mwezi ukishaenda gizani na ninaanguka matatizo hayo.
Mimi nilikuwepo kwenye mradi wa TASAF kwa ajili ya mdogo wangu ana ulemavu wa akili. Kwa hiyo katolewa Mohamed Bakari, ni mlemavu wa akili.
Niliandikisha TASAF, nimeshakatwa baada ya kumaliza kufanya mradi huko, nimekatwa. Sasa nafanya kazi gani?
Na hapa mkuu wa mkoa anaagiza kurejeshwa kwenye mpango huo wazee hao walioondolewa katika mpango wa TASAF.
Sasa leo kwa changamoto walizozisema hata mmoja hawezi kugraduate. Kwa hiyo uwachukue wote kwa umoja wao, uorodheshe majina yao, uyaingize kwenye mfumo, nataka kuona wamerudi. Manake serikali ya Dr. Samia haijakataa kuhudumia watu wake na haijasema mtu ambaye hajajiimarisha vizuri atolewe. Sasa sisi huwezi kumtoa mtu kwa sababu tu haelewi taratibu, hiyo ni dhambi. Hivi nyinyi mnashindwa mtaa mmoja mmoja, ukajiwekea siku ukaenda kwa watu wako mmoja mmoja, ukaona nyumbani kwake anavyoishi, mmebakiza kaya 82, anavyoishi kweli amegraduate, anasemaje kuhusu TASAF? Mnashindwa nyi vijana.
Hata hivyo, baada ya maagizo hayo, mkuu wa mkoa anatoa maelekezo kwa viongozi wa halmashauri hiyo na mkoa kwa ujumla kufanya kazi na kuwajali wananchi.
Nataka kazi na wote watendaji mnaofanya kazi chini yangu tuwe na human face, utu, roho ya kujali, roho ya kuumia na tatizo la mwenzio, ndio roho aliyokuwa nayo Dr. Samia. Mifumo yenyewe sasa hivi watoto wote wamekimbilia mijini, wameacha wazee wanaathirika. Kwa hiyo hii TASAF haijaja kwa bahati mbaya, tuliyaona hayo kama serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nakuachia na mkurugenzi, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa diwani, mimi nataka kuona watu wangu wanarudi na wanapata, na hii ni mkoa mzima. Nimeamua kukagua TASAF yote kote, tukaone ni namna gani tunawasaidia na namna gani tukimwona mtu kweli amegraduate kweli, ana nyumba nzuri, ndio maeneo mengine tulioenda, ana nyumba nzuri, ana shamba lake nzuri, ana kimradi chake hapo kidogo kidogo, unasema huyu kweli ameinuka. Mtu anashindwa kununua dawa 5,000 unasema amegraduate.
Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.